Hali kwa Jane Naliaka, mama wa watoto sita, ambapo imemlazimu kuwapa dawa aina ya Piriton na kuwafanya walale na kusahau kula. Katika taarifa hii iliyozalishwa naye Andrew Juma na kutiwa sauti na Mwege William, hii ndio imekuwa njia ya kujikimu kimaisha kwa mama huyu kutoka kaunti ya West Pokot, akilalamikia gharama ya juu ya maisha ambapo ameshindwa kuwaandalia wanaomtegemea mlo wowote.
Mmoja kuja ongezea mwana bodaboda.
Katika kaunti ya West Pokot mjini Kapenguria, Mama Jane Naliaka ana kibarua cha kuwalisha watoto sita pamoja na wajukuu wake, ila mambo yamezidi unga. Mama Naliaka anaripotiwa kuwapa watoto hawa dawa ya Piriton inayo madhara ya kumfanya mtu kulala. Hii ikiwa namna anavyodhibiti hali ya kuhangaika kwa kutafuta chakula cha kulisha vinywa vinavyomtegemea. Haya yote Naliaka akilalama kuhusu hali ngumu ya maisha.
Nimekuwa nikiwapea hiyo Piriton kwa muda fulani, ambapo imefikia mahali watoto wenyewe hawakuwa wanaweza kwenda shule. Kwa shule kama wameenda siku mingi, walikuwa wanaenda siku 3.
Mama anapewa watoto Piriton ndio wafanye nini? Ndio walale wasahau kwamba kuna sapa. Kesho yake pia ni vile vile.
Naliaka ambaye ni mchuuzi wa mboga anaripotiwa kuwa aliponea kifo pamoja na jamaa wake baada ya kumeza dawa hiyo kwa siku mbili mfululizo bila ya kutia chochote tumboni mwao. Yote hii akielezea namna mambo yalimzidia unga, akikumbwa na madeni kutoka kwa marafiki wenzake na kukosa namna nyingine ya kujimudu.
Kukula kwangu ilikuwa ni jirani anisaidie kukula. Nikafika mahali ikakuwa ngumu tena, nikafika kuamulia kwamba ikikosa kabisa nilikuwa napea watoto Piriton.
Jirani wake wakiachwa vinywa wazi kwa uamuzi wa Naliaka kuwapea wanawe Piriton ili wasiitishe chakula.
Anapewa watoto Piriton mbili mbili, yeye mwenyewe amemeza tatu na ikawa so alimeza Piriton siku mbili. So siku ya tatu ikakuwa ngumu, ikashindikana. That's why tulikimbia tukamrisk jamii mzima, plot hapa ikachanga changa kidogo kidogo, sukari kidogo, nusu unga dini, na hivi ndio maneno vile iko.
Hali hii ikiwa hivyo, Bi Naliaka ni miongoni mwa baadhi ya Wakenya wanaolalama kuhusu hali gumu ya uchumi, wengi wakitazamia swala hili kuboreka katika siku za usoni.
Acheze kiyeye.
Na Mahakama Kuu imetupilia mbali wadhifa